William Ruto, sasa ni bayana, ni wazi umepoteza kura Kenya, na hii ndio reality. Si unasemanga kuwa Simba Arati is your campaigner in Kisii. Leo alikuwa wapi matanga ya Onyonka wakati ulikuwa unafahamiwa? Alikuwa wapi? Silvanus Osoro, foot soldier wako kwa ground, hakupewa hata nafasi ya kupumua. Na nilikuwa nakwambia maneno, kumbuka ni juzi umetoka hapa ground Kisii, ukapeana promises, uka launch projects nyingi, nikakukataza nikakwambia the projects unang'ang'ana kulaunch, Wakisii hawatatambua hizo projects, ukafikiria ni mchezo. Japhet Nyakundi, your treasurer, UDA treasurer, alianza tu, alitajwa hivi kusimama aongee kwa mazishi ya mama mwenye alikufa kwa mazishi ya kina Onyonka hapo kwa ground ya kina mama ya Richard. Japhet Nyakundi alishindwa kuongea, alikuwa heckled eti makosa ni is associated with William Ruto. Nikakwambia one reason any member of parliament or MCA or governor ama senator ama women representative itafanya huyo kiongozi apoteze uchaguzi ni sababu is associated or she is associated with William Ruto. Eti makosa kubwa ni wanafanya nini kwa kambi ya Ruto? Hiyo ndio lugha inazungumzwa Kisii sahi. Na nilikuwa nimekuambia hizi project zote ulikuja kulaunch Kisii, Kisii ni vipindire na hazitakusaidia. Sasa reality ni yule Simba alikuwa anakuambia eti ground wata control. Alikuwa wapi wa control hiyo ground? Silvanus Osoro ilibidi akudisown in the public so that apate conducive environment to survive in, sababu ground ilikuwa hostile for Silvanus Osoro. Japhet ya sasa yeye alimalizwa kumalizwa. So nawaambia hivi, hapa ni Gusii kunafanyika hivyo, sembuse sehemu zingine Kenya. So Kisii hakutakalika. Kisii washaamua, the Gusii people have decided they are working with Dr. Fred Okengo Matiang'i. So nimekuhakikishia kukuambia ukweli, sababu watu watakuambia ukweli ni wachache sana, William. Uchaguzi ulipoteza kitambo na hakuna tafadhali na hakuna venye watu watarudi back to recognize you as their president. Come 2027 unaenda nyumbani because you did miss steps, you miscalculated and I'd been warning you. Wait for the next episode.
Wacha niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga mwenye tumependa siku mingi sana, aamuke kutoka kwa kaburi, akute mtoto yangu Babu Owino anaita Gachagua papa yake, atasikia vibaya sana. Raila Amolo Odinga alikuwa anaita Gachagua Gachieta. Hiyo ndio jina anajulikana akikufa. Baba Raila Amolo Odinga amuke kutoka kwa kaburi akute aka mtoto kanaitwa Sifuna. Nimeona maringo sana, anaenda Kisii anasema, angalia mimi ndio Sifuna. Ai, Sifuna, ulimwengu hii, enda pole pole, enda pole pole. Masemechi watu wa Central wasikudanganya. Chinyenyekee tu, chinyenyekee. Yaani Raila amuke atoke aseme wewe ni rafiki, unatembelea Gachagua ambaye ni Gachieta. Atasema afadhali nisirudi tena kwa hiyo limo, wacha niweke tu, wacha nirudi kwa kaburi. Hivyo tu ndio naweza sema. Yaani ni maajabu. Saa hii ati mumeunda chama inaitwa Linda Mwananchi. Ati Linda Mwananchi ni forum. Linda Mwananchi ni kitu ya kupinga rais achukue, asipate second term. Ati ni Linda Mwananchi, sio Linda Mwananchi, vimtoto hii. Linda Mwananchi sema linda matako ya Gachagua. Hiyo ndio hiyo. Sio Linda Mwananchi, linda matako ya Gachagua. Hiyo ndio hiyo. Nyinyi kazi yenu ni kulinda matako, kurambaramba matako ya Gachagua. Sifuna, Waluhya walisimama 2002 wakapigia wote Kibaki kura. Wakasema The next president atakuwa ni Mluya, the fourth president. Wakaruka nyinyi Waluhya, wakaleta kamwana ambaye ni Uhuru Kenyatta, wakamsimamisha, wakaacha Waluhya. Hakuna Mluhya ako na akili pahali muungano ya Gachagua iko aseme sasa tupigie. Hapana, hakuna Mluhya ako na akili. Huyu Matiang'i wetu River Yala engineer ati anapiga huko? Hapana. Hakuna Mluhya ako na akili. Huyu anaitwa Watermelon Kalonzo Musyoka mwenye alikuwa spoiler 2007 wakati wa uchaguzi. Hapana, sababu alitengwa, ndio maana hakukuwa na option, hakuna pahali akasimama na Raila. Sio hivyo, alikuwa mbaya spoilers. Ati sasa vimtoto hapa siku hizi, ati sasa mimi ndio Sifuna, ati mimi ndio nini? Sio kwa hivyo, wacha niseme ukweli. Hiyo maarufu mtu kutafuta, hata mimi umaarufu yangu Kenya mzima watu wanajua ni kazi mwa mwanaume. Hii mnatanganywa na mlima, mmetumiwa tusichana tudogo ndio mnatembea nao TikTokers, na yule mwingine wa blogger kutoka Central ndio mnatembea. Ati sasa nyinyi mumeungana na Gachagua, mnapinga serikali, ati nyinyi ni Linda mwana. Hakuna kulinda, ni kulinda matako ya Gachagua. Hakuna Paluya ati wewe sasa kuliko support Mluya mwenzako ati unakimbia huko ati Linda Mwananchi huko kwa Gachagua huko kukisi kisi matako kunusarusa matako ya Gachagua, enda na huko. Ruto anapata yake mbili, Kindiki anapata yake mbili. Watoto, enda pole pole, enda pole pole. Hata Wajaluo wamelose faith na mtoto yangu. Saa hii vitu mnachanganya na Gachagua ndani. Gachagua ni mhalifu. Ai, ati unaunda wazimu chaneko ebalimo yomonto Gachagua, ati ndio mnashikiana na yeye, ati mnasema linda mwana. Hakuna kulinda mwananchi, linda matako ya Gachagua, ndio hiyo. Linda machawa, linda matako ya Gachagua, sio linda mwananchi. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi haya, kazi mo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime mwenzako ati unakimbia huko ati linda mwananchi huko kwa Gachagua huko kukisi kisi matako kunusarusa matako ya Gachagua, enda na huko. Ruto anapata yake mbili, Kindiki anapata yake mbili. Watoto, enda pole pole, enda pole pole. Hata Wajaluo wamelose faith na mtoto yangu. Saa hii vitu mnachanganya na Gachagua ndani. Gachagua ni mhalifu. Ai, ati unaunda wazimu chaneko ebalimo yomonto Gachagua, ati ndio mnashikiana na yeye, ati mnasema linda mwana. Hakuna kulinda mwananchi, linda matako ya Gachagua, ndio hiyo. Linda machawa, linda matako ya Gachagua, sio linda mwananchi. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi haya, kazi mo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.